Noya na maumivu ya kipigo na nini, afu na njaa, yani niko tika tika, yani niko hoi, natembea tu, ni bora nifike, lakini sijiwezi yani. Kufika pale mwanangu kaambia nisagie kwanza. Mwanangu shughuli zote ndo akazifanya yeye mwanangu. Oya, lete pua, sogea kidogo, kachukua mambo yetu dola ile. Kitu kikaingia kwanza kwenye mifumo ya ubongo.
Mm.
Kitu kikazibuka kidogo, kikazimua ubongo, yani si unajua zile kitu si unajua kitu chenyewe.
Wazibuka.
Oa, hicho kitu kilikuwa gumzo. Kitu kilikuwa gumzo jiji zima, yule mtoto mchawi yule. Yule mtoto mchawi sijui kazi ile aliipata wapi yule. Ndio maana yani ilifikia hatua mpaka aniteke, mpaka kuniteka. Ile kazi sio poa mzee baba. Tumesumbua pale, sisi wenyewe tumesumbua. Unajua maana ya kusumbua? Hawauzi watu wengine wote mpaka tumalize si ngoma. Na mtu ukimwambia inafungwa, yuko lazi akae asubiri hata masaa mawili matatu. Tupo huko maabara tunafunga, atasubiri. Wanatoka watu kutoka West, kutoka Telefontini, kutoka Park Station, kutoka MTN, sehemu tofauti tofauti, mambo yanafuatwa kule Telefontini.
Mm.
Ilikuwa sio poa mzee, yani tunauza, nachukua mauzo, yani unauza jioni kwenye mgao, mimi mpaka tulikuwa tunauza mpaka randi 3,000 4,000 kwa siku, sijui umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo makwenzi tu randi 3,000 4,000 kwenzi tu hizi randi 5 5, randi 2 2 na randi 1, 5,000 6,000 rendi kwenzi tu hizo. Noti ndo usiseme, mauzo ya kibabe. Jioni kwenye mgao mimi nachukua changu, mimi nachukua noti, naambiaga mwanangu, dadi wewe makwenzi ya kwa sababu wewe si unajua uko na mkeo na watoto kule. Mimi na stock yangu nazipigilia. Mimi waga nilimwambia mwanangu dadi, hela zangu mimi ninazipandisha. Kwa hiyo sina, nilimwambia hela zangu mimi ninazipandisha. Kwa hiyo sitaki nichukue, sitaki sihitaji makwenzi, yani mimi nahitaji noti.
Mm. Endelea eh? Ah.
Kwa hiyo mimi nikawa nachukua noti zangu na nini nazipigilia yani hivyo, nikitoka zangu nje kule nazichimbia usiku yani. Kwenye chaka langu na hakikisha kabisa hapa hamna mtu, nazichimbia zangu, nachimbia chaka langu kimya, mikosho mikali, nachukua zangu uchafu uchafu pale tena naweka juu, naweza nikaweka hata kinyesi. Sio, unaelewa? Naweza nikaweka kinyesi juu pale mzee baba. Ili usije ukafukua. Ukipita tu uone pale, lakini pale ndo kuna mzigo. Yeah. Basi ikawa iko hivyo. Kweli nimechukua pale mwanangu, napigilia pigilia kazi zangu, si unajua zile. Nikawa napigilia kazi zangu pale kwenye huko nile shimo na nini. Basi mwanangu niona tulivyoenda zetu maabara pale. Tulifika maabara kwanza nikafumua kwanza, nikazibua ubongo kidogo, nikatia makamavu ili nirudi kwenye reli yani. Sijui umenisoma, ili nirudi kwenye reli. Nikatia makamavu pale, nikatia makamavu. Baada ya kutia makamavu ukawa mwili bado hauko sawa. Mwili bado ukawa hauko sawa. Sijui umenielewa vizuri. Mwili ukawa bado hauko sawa. Ikabidi tutoke pale sisi tuende hospitali. Sijui umenielewa, ikabidi tutoke pale tuende hospitali. Tukafika hospitali pale kwa daktari, daktari ikabidi anifanyie check up mwili mzima.
Mm.
Ni aliponifanyia check up mwili mzima, sasa South Africa huduma zao ziko vizuri kwenye masuala ya education mpaka hospitali. Yaani huduma zao ziko wako salute, nimewapitisha wale jamaa. Oya, nikatibiwa pale, nikafanyiwa check up mwili mzima. Vipigo vile nikawa nimeathirika athirika ndani kweli kisaikolojia, na damu zingine zikawa zimevuja. Vile unajua vipigo. Nikawa nimeathirika athirika pale, nikagiwa vidonge na nini, kwa nikawa na baadhi ya majeraha majeraha mengine na vile vidonda vyangu na nini, nikafungwa fungwa pale. Basi ikawa iko hivyo, nikawa sasa ni mgonjwa yani ambaye mwanangu sasa ananitibia.
Mm. Mm.
Niko kwake sasa mwanangu. Wasema mwanangu anani give up, yani ananiambia mwanangu usi give up, anasema yule nikija tukitoka tutajua tutamalizana naye vipi?
Vipi?
Tutajua tutamalizana naye vipi? Wala usijali wala nini mwanangu, baridi baridi, nikawa ndio iko hivyo.
Mm.
Mwanangu anani give up, tunatoka tunaenda maabara kule kwenda kufunga kazi, mimi nikawa natulia tu huku napiga vitu vyangu. Mwanangu ndo kazi zetu tena. Mimi naenda nachimbua kule na yeye tunaenda tunafunga hivyo. Ile kazi tukaenda tukaiuza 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 tukaiuza. Ile kazi ikaenda mpaka ikaisha. Ile kazi mpaka kuja kuisha, mimi nilikuwa na randi 75,000. Ile kazi mpaka imeisha yani Mimi nikaenda chakani kwangu kwanza kule nikatoa zile noti zangu zote. Nikaingia kule ndani kule kwa mwanangu dadi kwanza, nikajifungia ndani kimya, nikahesabu dosho langu. Nikahesabu 75,000. 75,000 hii rendi, nikaona hii ngoja nijipoze kwanza machungu. Oya, nilivyosema ngoja nijipoze machungu, ikabidi sasa nimwambie mwanangu dadi, bwana kesho inabidi tukafanye shopping nyana kidogo, kwa sababu nina muda toka nimetoka zangu Bongo mwanangu, sijawasiliana na familia. Kwa kesho tuna shopping nyana, afu shopping ya mwisho kabisa tunaweza, yani itakuwa ni ya kibabe zaidi. Kwa naomba itakuwa ni surprise afu ni ya kibabe zaidi. Kwa kesho nakuhitaji mara moja, yani siku nzima. Kweli ile 70 yangu mzee baba nikachukua mzee, nikaifunga vizuri, nikaipigilia. Sikulala ile siku, tukawa mwendo wa kula vyombo tu. Si unajua zile mwendo wa kula vyombo tu na nini, huku najiuguza nini na nishaanza kutumia zile dawa za hospitali, narudi kukaa kaa sawa, si unajua zile. Basi kesho yake asubuhi sana natoka pale, tunaenda zetu shopping. Mwanangu, shopping hiyo za nini? Nikamwambia sisi tunaanza kwanza shopping kama ya kuanzia clothes
Chini.
mpaka chini, yani kila kitu, mavazi, yani nguo na nini. Kweli mzee, tukaingia Edgar's mwanangu. Edgar's ni duka ile Edgar, inaitwa Edgar's. Alafu kuna Makams, alafu kuna Nike, kuna nini Adidas, kuna
Mm. Sawa, twende kazi, twende kazi, tuendelee mbele.
maduka yani yale maduka ya vitu, vitu OG, si unajua zile.
Ah,
Kwa nikaingia zetu maduka yale ya vitu OG nini ile shopping ya kwenda mzee baba. Shopping tu pale tukamaliza dola 3,000 nini randi 3,000 nzima yote ikaisha kwenye shopping. 3,000 nzima tukamalizia pale kwenye shopping nini nini. Alafu nikamwambia sasa mwanangu sikiliza, twende kwenye tambo. Nikatafuta tambo kwa sababu ya nataka nifanye mawasiliano na familia. Sijui unaelewa, maana mimi nimeingia sijampigia hata simu mzee, alafu sitaki mwanangu iwe hivi yani. Si unajua wale wazazi, alafu nilivyoenda mwanangu yani nilikaa nikakaa mwanangu zile nyondo 10 zile wazee walikuwa yani mpaka washasoma albadili, washajua huyu jamaa, washasoma kashakufa, washasoma hitima.
ushakufa leo.
Kwa au kama mwanangu niishi vile, si unajua bwana mimi mwenyewe na wazazi nini. Nikanunua kweli mbala langu na nini pale, nilivyochukua mbala nikatia nini kadi, nikanunua mwanangu GB kama moja pale, nikatia mzee, nikadownload WhatsApp nini Facebook nini, kwa sababu ya mawasiliano zaidi. Nikachukua namba ya mzee kwanza, nikamlokea hewani dingi bongo hiyo. Ke mzee, ilikuwa saa 10 ile anaenda kuswali, simu ikawa haikupokelewa pale. Nikahisi saa 10 atakuwa anaswali, ngoja nikaushe kidogo. Kweli ilikuwa saa 9, nikaona huku bongo saa 10 sasa atakuwa anaswali, ngoja nikaushe kidogo. Kweli nikausha kidogo, baadaye tena nikaja nikapiga tena. Piga tena mzee, tukaongea na mzee. Ah, nani? Mi fulani bwana, mwanao fulani TYRESE. Ah, nani TYRESE? Haya vipi mzima baba? Sorry. Wewe mtoto una kichwa gani cha kutokusikia? Hii namba naiona hapa ni ngeni.
Mm.
Sijui umenielewa, afu hii itakuwa wapi? Hebu mama nani? Anamuita mama.
Ah,
Mama nani, hebu njoo kwanza, anamuita mama. Sasa hebu hii namba si ngeni, namba hii bwana huyu kasha atakopo yuko huko huko alipokuwa huyu. Haya, ni kweli sio kweli? Nikamwambia baba, kweli bwana, mimi niko maisha ya huku. Kwanza sikiliza bwana mzee, kuna hela hapo, kuna mzigo nimeutuma DHL, kwanza nenda ukaupokee. Ah, mimi sihitaji swala la mzigo wako, sihitaji swala la nini. Wewe mezali yale ndo maisha uliyowachagua mwenyewe. Mimi nahitaji kujua tu ni mzima wa afya basi, sihitaji chochote kutoka kwako.
shauri zako
Kwa baba ulikasirika kuondoka na ile hela yako na nini? Mimi ni kwangu mimi nishasema family life. Na hayo ndio maisha uliyochagua, family life.
wenyewe.
Mimi sitaki.
Mm.
Sijali hiyo hela uliochukua, nilikupa kufanya biashara, yote nilikupa kwa sababu mwanangu nataka nikufanyie maisha bongo hapa. Sema kutokana na wewe sasa maisha hayo huyaelewi na nini, na hayo ndio ulioyachagua. Basi fine, nikamwambia la kweli baba, maisha niliyochagua lakini yana changamoto nyingi sana. Nimepitia haya na haya hapa nilipo wenyewe, si unaona baba vidonda hivi eh. Si unaona vidonda hivi eh. Ah, vidonda hivi nimevipata kwenye majanga yamenikuta. Nikamwambia na yatakukuta mengi tu, sio hayo tu. Sio hayo kwa sababu mimi siko radhi na hiyo safari yako. Yaani kwa kweli sina radhi nayo yani hiyo safari yako. Kwa hiyo yatakukuta mengi, sio hayo tu, hata ungekufa. Oh.
Kwani tena kauli gani tena hii?
Mm. Mpaka ungekufa.
Anaongea kaongea hivyo, ukweli ndio uko hivyo.
Eh, si ndo kauli mpaka nakwambia mpaka ungekufa na maana
Yaani hata ungekufa kwa sababu mimi mwenyewe siko lazima hiyo safari yako. Umenielewa? Sina blessing nayo yani, sikuibariki yani, kwa hiyo umeondoka unavyojua wewe tu. Afu kuniaga nani ulipomwaga? Kaongea mengi sana mzee. Unaelewa, huku bi mkubwa namuona pembeni pale. Kwa kaongea ongea mengi sana, wakaongea mashiti mengi sana pale. Nikaona basi mama nitarudi. Mama sasa akatoa kauli moja. Yo utarudi hiyo. Unaweza hata ukarudi maiti vile vile usipolitilia maanani. Hiyo nitarudi hiyo. Ukisema kweli utarudi, kama utarudi kweli basi fanya mpango urudi. Ila usiporudi utashangaa umerudi umebebwa.
maiti.
Yaani utarudi maiti. Aliongea kauli nzito sana pale bi mkubwa.
Mm.
Mwanangu dadi hapa tena niko na mwanangu dadi. Oya bi mkubwa, kama unge kama hivi mwanangu, kauli hizi mwanangu sio nzuri. Hebu jitahidi kwanza usoti out matatizo yako kidogo, uwe mna mazungumzo mazuri na familia. Kwanza ni muda sana ndo kwanza leo nawapigia toka ulivyoingia. Alafu pia ukakaa kimya, ona aliyokutukuta haya. Kwani unajua ungepoteza maisha mwanangu, mimi nilikuwa nichapa gawa. Sijui nitakupatia wapi. Kwa hiyo hebu kwanza tujitahidi kwanza tu sort out familia ikawe sawa na familia. Nikamwambia usijali, mimi ile familia yangu mzee wangu namjua vizuri. Yeye mwenyewe si baria bwana, anaelewa. Nitajua nitampanga vipi, ni changamoto za utafutaji tu hizi. Sijui unanisoma?
Mm.
Basi mimi pale nilivyochukua mbao yangu nikatia tena mfukoni, nikamwambia mwanangu hapo, sikiliza, twenzetu tukatafute kimeo hata cha kugongwa kidogo cha bei rahisi rahisi.
Mm.
Kimeo cha kugongwa twenzetu tukatafute kiusafiri kidogo cha bei rahisi rahisi cha kugongwa. Tukatoka pale, gari za kugongwa ziko kule Dorofontini. Dorofontini ni njia hii unapandisha unaenda unatoka hapa Kachaini, Kachaini nyuma ya Kachaini. Kachaini wanangu masipa mtakuwa mnaelewa nikizungumza Dorofontini. Kule ndo kuna gari za kugongwa. Yaani gari za kugongwa wale watu waliolipiwa wenye bima wanalipwa na kampuni zingine, afu zile gari walizopata nazo ajali ndo zinakuwepo ziko pale. Kwa pale nikaangalia angalia gari kidogo ambayo mimi si unajua mna experience na magari, gari ambayo imepigwa ubavuni, yani injini bado iko oda yani. Nikaangalia angalia hii ajali yake, huyu alipigwa ubavuni wewe, hii ajali yake nikitengeneza nikiangalia gharama zake hapa inaweza ikakosti kama bei gani, inaweza ikakosti labda hata 20,000 au 10 kwenye kuigharamia. Kwa hiyo naangalia gari hii ajali yake iliyopata hii mpaka matengenezo na nini kidogo, na mwenyewe naweza kabaki na hela. Nilikuwa na 75,000 na nishatoa 3,000 kwenye matumizi tumizi na nini, nikaona hii itanikosti. Nikaja nikapata baki moja Ford Ranger. Baki ni Ford ile gari ya Kijerumani. Ile baki ilikuwa limepigwa ubavuni, sema ajali yake injini kule bwanangu bado kina ndani fresh, yani sema lilivyopigwa ule ubavuni, nikaona huku huku ubavuni huko poa, mimi nanunua milango mipya, ile milango ilikuwa off, yani right off kabisa. Yani haiwezi kunyoosheka. Kweli nikatoa ile milango na nini, nikanunua milango mingine mipya. Nikaweka mwanangu Ford likanona, ni liko gereji yani likanona, nikaligaramia kama shilingi 15 hivi. Sijui unanielewa vizuri ile Ford. Basi nikatoka na ile Ford mwanangu, sikaenda kulipia pale, tukalipia mwanangu, tukaichukua ile Ford yetu ni 35,000 tu la kugongwa. Nikatoka na pale nikalipeleka chini kule Telefontini. Nikawasa mimi na mwanangu dadi na Ford letu. Misele yetu midogo midogo tunafanya kwenye Ford yetu. Nikamwambia sema mwanangu dadi, mimi bado nina kinyongo.
Una kinyongo.
Na kinyongo nani? Na kinyongo na yule kichaa mwanangu. Japokuwa nishapona na nini, lakini mimi yule kichaa. Afu mwenyewe usinichukulie hivi, mwenyewe sio mnyonge, afu yule pale kanichukulia watoto wale pale wale wamekuja kuniteka kuja kuniumiza umiza kama hivi nani mwanangu, mimi bado sijakubali.
Sijakubali.
Hata mimi mwenyewe mwanangu si unajua tena.
Eh.
Nimemboost mwanangu na yeye kabustika kawaka.
Mm.
Mwanangu sikiliza, mizali tena na sasa hivi usafiri tunao.
Mm.
Sisi hapo mwanangu, kwanza tutafute hela tu tujipange vizuri. Mbona yule yeye anaweza akatuhamisha mji?
Mm. Eh.
Basi nika kweli mimi mwenyewe na kinyongo yani, sometimes nikienda town huku namuulizia ulizia kali yule janki anapatikana mitaa mitaa gani. Janki sasa alivyoona mimi tena nimestroke afu nimerudi kwenye reli, si unajua zile.
Mm. Mm.
Akasikia kwamba wewe bwana TYRESE sasa hivi anabaki, namuona ashakuja nao sana hapa Kachaini kulewa.
Ana gari.
Kachaini ni baa yetu tunakuja tunalewa wa Tanzania tunakutanaga pale.
Mm. Kulewa, eh. Mm.
Wewe TYRESE ashakuja hapa na mbaki hapa, si unajua zile.
Mm.
Umeona saizi yuko vizuri kidogo, miziki akawa kashaanza kuipata. Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo yeye akawa hata Kachaini tena haji.
Mm.
Anaishi leki mashaka mashaka na wasiwasi wasiwasi. Basi Mimi nikaona yeye no sweat, sio naishi kwa wasiwasi. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, hapa tubuni biashara nyingine ya kufanya ili tuongoze wigo kidogo, kwa sababu sisi sio wafanyaji kazi serikalini wala nini. Hii ndio mitikasi yetu sisi, hatujaajiriwa na serikali wala nini, hatupo hapa nchini kwenye kazi halali. Sisi hapa inabidi tutengeneze kundi ambalo tunadili na